Stephen Wasira ametoa kauli kuhusiana na kile ambacho kimewatokea Tundu Antipas Lissu pamoja na baadhi ya viongozi wa ACT Wazalendo kule kuzuiliwa Angola. Sasa mzee Wasira anasema serikali haihusiki na kuzuiwa kwao kuingia Angola. Kutokana na hatua ya kuzuiwa kwa baadhi ya viongozi wa upinzani wa Tanzania kuingia nchini Angola, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Stephen Wasira amewataka viongozi hao wasinyoshee kidole serikali. Kama utakumbuka siku ya jana ACT Wazalendo walitoa tamko lao kupitia Twitter wakitaka serikali itoe neno kufuatia wao kuzuiwa huko nchini Angola. Sasa Wasira ameitoa kauli hiyo siku moja baada ya mwenyekiti wa ACT Wazalendo Othman Masoud ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais Zanzibar na mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kuzuiliwa na mamlaka za Angola kuingia nchini humo. Msikilize hapa mzee Wasira akizungumza.
Leo nimesoma sio alikuwa anaenda Angola, sio wamewanyang'anya passport. Huko ni Angola, lakini sio hapa. Hapa hatujawanyang'anya passport tena, hiyo iki expire tunawapa ili waende wanakotaka, alafu warudi salama. Serikali ikae kimya, sisi tunasimamia airport ya Angola. Airport ya Angola inasimamiwa na watu wa Angola. Labda wana jambo lao wa Angola wanawaachilia shaka, sitajuaje. Hawajawaua, wangewaua tungesema kwa nini mnaonea watu wetu? Kuambia tu msiingie, si warudi nyumbani.
Makamu mwenyekiti huyo alieleza hayo alipokuwa akizungumza na viongozi na wanachama wa CCM katika ukumbi wa kanisani Vwawa wilayani Mbozi mkoa wa Songwe ambako anaendelea na ziara ya kikazi. Sasa baada ya kumsikiliza mzee Wasira, nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.